CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kwa mkono, lakini visima hivi vilipokuwa vikijaa maji kipindi cha masika na kadhalika, sasa tulikuwa tumeona kwamba ni vyema tunapokuwa tunakwenda kwenye maji basi tuwe na uangalizi vizuri zaidi, kwa sababu tulishapoteza uhai wa watu wasiopungua watatu. Kuna mtoto wa shule wa darasa la 4 mmoja alishapoteza maisha kupitia visima hivi vya holela, lakini pia kuna kijana mwenye umri wa miaka 22, 23 alishapoteza uhai kupitia hivi visima. Lakini pia kuna mama mmoja wa kifugaji ambaye alikuwa na umri labda wa miaka 40 au 20 na au 30 naye alishapoteza uhai kupitia hivi visima. Kwa hiyo tupende tukushukuru kupitia kisima hichi tumekidhi kidogo haja kupitia hata watoto tunapokuwa tunawatuma sasa wanakuwa salama, wanakuja kuteka maji hapa na kurudi. Lakini pia vile vile kisima hichi bado hakitutoshi. Tungeomba mfadhili wetu kama inawezekana basi atuongezee tena kisima kingine kirefu, kwa sababu hichi ni kisima kifupi cha muda mfupi ambao maji yake yanaweza kukatika kwa mapema zaidi. Kwa hilo tu mimi nipende kushukuru ndugu mtangazaji kupitia mradi huu wa maji. Kisima kingine cha maji salama kama hichi kwa kijiji kizima, tuna visima tu vya holela holela vya maji yasiyo salama, ambayo hata sasa hivi ukipita katika visima vingine unakuta mtu katumbukiza ndara, mtu katumbukiza sijui mbwa. Kama hapo kwenye hilo dimbwi kuna mbwa ametumbukizwa hapo, alikuwa wamemuua mitaani huko. Kwa hiyo tunakunywa maji yasiyo salama. Kwa hiyo kwa kisima hichi tu kimoja ndo tunaona kama kinatupa ubora kidogo.
Tukawa tunaenda mlimani ambao mlima wa Mageseni ni juu kabisa tu. Kwa hiyo unaenda ndio hivyo, unachota asubuhi, mchana saa 6 umerudi tena unarudia. Maana kwa kutwa mtaweza kuchota madumu mawili, huwezi zidisha kwa ajili hapo, kwa ajili ya umbali wa huko mlimani. Na unapoenda huko unakuta Wamasai, unakuta saa zingine wanaoga maji, wanatibua. Kwa hiyo mnakuta ndio hivyo mnapiga, wanawapiga saa zingine maji, wanakwambia mchote muda saa 10, utaweza fika hata usiku. Wanakuwa wanawakataza maji.
Napata kutokana na matumizi ya maji machafu. Kwa wameona ni vizuri watoe sehemu ya hela zao kuwasaidia nyinyi.
Nashukuru Mungu awabariki familia hiyo sana.
Kwa Kwa hilo.
Watangulie sana. Amina.
He said that may that family be blessed. Yeah.
Sifa ziwafikie.
The wife, she has come with me to Tanzania. Her name is Eleanor. So she's been to Ethiopia with me, Uganda with me, Tanzania with me, and she has a heart for Africa. Water to Thrive and the donors in America who've given so that people here can have water. So I come to visit so that I can see the impact that water has on people here in Tanzania, to see how their life has changed, to take those photos and their words of gratitude and the stories back to the donors, because in America, people don't realize how hard it is here and how important water is and how difficult it is. So those are important stories that we take back so donors can understand how much their donation makes an impact and the difference it makes on these lives of these people. And it's the women, it's the children, but it's not just water, it's health, it's education, it's economic development, it's gender equality. It even impacts domestic violence. We've heard cases of abductions and even beatings. So this is huge. Water truly is life.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki.
Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. Yani popote popote inatiki. Malipo ya serikali yanatiki. Popote inatiki. Mkopo wa papo kwa hapo unatiki. Popote inatiki. Benki ya Kitanzania popote inatiki. CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.